Tena ndani ya Marekani, watu na CV zao bwana. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kuna watu wamefanya mambo mpaka ukisoma wasifu wao unaweza ukahisi hawakufaa kufanya kazi hapa duniani hakika. Kuna watu ukisoma wasifu wao unaweza ukahisi hapa duniani umekuja kuwasindikiza tu wenzako. Lakini usiogope, hii inategemea na mazingira, maana ukiishi ndani ya Marekani kukamilisha ndoto zako ni jambo la kubonyeza tu kidude. Kwanza ni rubani wa jeshi aliyepigana vita vya pili vya dunia vya mwaka 1939 mpaka mwaka 1945 vilivyoua watu milioni 87. Lakini pia huyu mwamba ni mfanyabiashara mkubwa wa mafuta ndani ya Marekani. Kama haitoshi, huyu bwana ni mbunge kutoka Texas, balozi wa USA huko UN, mkurugenzi mkuu wa CIA. Kama haitoshi basi amewahi kuwa makamu wa rais chini ya Ronald Reagan. Huyu ni George Bush Senior, rais wa 41 wa Marekani na baba wa rais wa 43 wa Marekani. Hakuna rais wa Marekani mwenye CV kama yake. Japo siamini sana kuna marais pale Marekani wana CV kubwa duniani, hakuna. Kwanza amezaliwa mwaka 1924 tarehe 22 mwezi wa kwanza, na jina kamili la huyu mwamba anaitwa George Herbert Walker Bush. Alihudumu kama rais 41 wa Marekani kutoka mwaka 1989 mpaka mwaka 1993, na hapo akiwa kama mwanachama kindakindaki wa Republican. Bush aliwahi kuhudumu kama makamu wa rais wa 43 wa Marekani kutoka mwaka 1981 mpaka 1989. Kama hiyo haitoshi, amewahi kuhudumu kama mkurugenzi wa shirika kubwa la kijasusi duniani, yani Central Intelligence Agency. Baada ya kufanya kazi yake hapa duniani, ameaga dunia mnamo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2018 akiwa na umri wa miaka 94 na kwenda kuzikwa huko Texas nchini Marekani. Ndiyo maana Dennis Mpagaze anasema hawa viongozi wastaafu wanakula vizuri na kuishi maisha safi. Ndiyo maana wanaishi muda mrefu sana, maana wakistaafu marupurupu kibao, na hii inawafanya wasogeze siku za kuishi hapa duniani. Ukiachilia maskini ambao wao fungu lao ni miguu ya kuku na utumbo wa kuku, miaka 50 mtu hayupo duniani, maana hata mafua tu yakimpitia masikini, bas kwa heri ya kuonana. Umaskini ni mbaya tu, ukatae kwa nguvu zote. Mtaalam George Walker Bush au George W. Bush alifanya kazi katika jeshi la wanamaji la Marekani kutoka mwaka 1942 mpaka mwaka 1945, huku akiwa ameshiriki katika mapambano ya Pacific. Kulingana na utashi wake jeshini, wenzake walimtambua kama Skin. Katika utawala wake anaheshimika pakubwa katika kuunganisha Ujerumani ya leo. Baada ya kuachia ofisi mwaka 1993, anasifika pia katika kusaidia jamii ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Ni mzalendo na mchapakazi aliyeacha heshima kubwa ndani ya Marekani na duniani kwa ujumla wake. Kuna jambo la kujifunza hapa kutoka kwake, maana ndoa za kibongo mtu anaoa leo ndani ya mwezi mmoja wanaachana. Mtu kaoa ndani ya miaka 10 unasikia wameachana. Sasa George Bush aliwafahamu wanawake akiwa mdogo sana. Akiwa na miaka 17 alikutana na mwanamke anaitwa Barbara. Huyu sio CEO wa Simba, hapana. Huku akiwa na miaka 16 bibie huyo. Mapenzi yakakolea vibaya mno. Miaka 4 baadaye wawili hao wakafunga ndoa iliyodumu kwa muda wa miaka 73 na kuweka rekodi ya kuwa ndoa ya muda mrefu kuwahi kutokea kwa rais wa Marekani, yaani huko USA. Kwa upendo wao walishuhudia ndoto zao na za watoto wao zikitimia vyema kabisa. Hapa tunapaswa kupiga makofi, maana Bongo ndoa kuvunjika ni jambo la kawaida sana. Sijui huwa tunakwama wapi Bongo kuvunjika ndoa, mtu anajisifia kabisa. Utasikia
Nimeachana na yule mwanamke, ni mshenzi sana yule. Sijui ya kufundishwa kwao.
Braza, mbona na wewe haukufundishwa kwenu? Yaani Bongo kuachana ni sherehe. Wabongo bana ni noma. Basi tujifunze kwa mzee Bush Senior miaka 73 ndoa yao imedumu. Hakika walivumiliana kwa mengi na mkewe ili kutengeneza future imara na kuhakikisha ndoto zao zinatimia. Lakini si hivyo tu, kuhakikisha pia ndoto za watoto wao zinatimia, na hilo likafaulu kwa 100% mpaka wakamlea na kumkuza rais wa Marekani wakati wa 43, yani George Walker Bush Jr. Ni kwa sababu ya mapenzi mema baina yao. Waliweka ndoto na malengo mbele badala ya kuyakuza madhaifu yao ndani ya ndoa kuwa ndizo hoja za msingi za kutaka kuachana. Wakati mwingine tunapooana tunazaa watoto ambao ni maraisi, wabunge, manabii, maaskofu, marubani, manahodha, wanaharakati, wanamuziki maarufu kama Diamond, Alikiba, Rayvanny, Harmonize, wacheza mpira kama Mbwana Samatta na kuendelea. Lakini wanaishia kuwa machokoraa kwa sababu ya wazazi kuendekeza ujinga na upuuzi wa kuachana. Eti kisababa hali familia, wakati mwanamke unajua mume wako kipato chake ni kidogo na akipata pesa anakuletea zote nyumbani, lakini unataka kuiga maisha ya watu wengine wanayoishi, halafu na mume wako pia unataka afanye kama fulani anavyofanyaga kwa mke wake. Mwisho wa siku ndoa inavunjika na future ya watoto imeshaharibika. Leo hii mtoto aliyekuwa anatakiwa kuwa rais wa nchi unamkuta mtaani anazurura kama mbwa kichaa. Wazazi, wahurumieni watoto wenu kwa kuvumiliana kwenye madhaifu mlionayo. Hakuna malaika, sisi sote ni binadamu wa kawaida. Madhaifu ya mwenzako yasifanye kuharibu future ya watoto wenu. Hata wewe usingekuwepo hapo kama wazazi wako hawakuvumiliana ili wakulee uweze kuwa mtoto unayeweza kuonekana kwenye jamii ya watu. Tujifunzeni sana kwa mzee Bush Senior, alikuwa rais wa 41 wa Marekani na wakazaa watoto ambaye ni Bush Junior, wakamlea vizuri kwa pamoja, akaja kuiongoza Marekani akiwa rais wa 43 wa Marekani. Pia vile vile mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Kenya, na mkewe walivumiliana na kumlea mtoto wao kwa pamoja, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambaye naye ni rais wa Kenya kwa sasa. Walihakikisha ndoto za mtoto wao zinakamilika kama walivyokusudia. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Aliyeileta kwenu ni mimi Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii.